Hadithi ya Cinderella. Hapo zamani aliishi tajiri mmoja na mke wake aliyekuwa mgonjwa. Alipohisi mwisho wake umekaribia, alimuita binti yake wa pekee Cinderella.
Mwanangu mpendwa, nitakapoondoka uwe mwenye heshima na kumcha Mungu. Siku zote atakulinda. Nitakutizama kutoka mbinguni na nitakuwa nawe siku zote.
Alifumba macho yake na kufariki. Binti yule alikwenda katika kaburi la mama yake kila siku na kulia. Baba yake Cinderella husafiri sana kikazi. Aliamua kuoa tena ili kumpata mtu wa kumlea Cinderella. Alimuoa mjane mwenye mabinti wadogo wawili. Cinderella aliishi na mama yake wa kambo mwenye roho mbaya na binti zake wawili wasio na utu. Walimtesa Cinderella na alikuwa ndiye mtumishi wao aliyefanya kazi zote za ndani. Siku moja Cinderella alikuwa akisafisha sakafu. Dada zake wawili walikuwa wameketi kwenye sofa wakila matunda kwa ulafi. Baada ya kula, mmoja kati ya dada zake akatupa ganda sakafuni. Mama wa kambo akaja kwa chumba kile na kukuta sakafu ikiwa chafu.
Cinderella, safisha sakafu vizuri wewe, binti mvivu. Huwezi fanya kitu hata mara moja kwa ufasaha.
Ndiyo mama, nitafanya muda huu. Samahani, naomba chakula kidogo nile mama.
Utakula mabaki baada ya sisi kumaliza. Ondoka ukasafishe vyombo kwanza.
Cinderella alichukua vyombo vyote akavisafisha. Alilazimika kulala darini. Kila siku alilia na kulala na njaa. Wakimtazama Cinderella, panya na ndege walisikia vibaya juu yake na kisha wakawa marafiki. Siku moja mfalme aliamua kuwa na sherehe kubwa na kumwalika kila mmoja katika mji. Mfalme alitaka kijana wake achague mmoja kati ya mabinti warembo wa kumwoa. Mfalme alituma mialiko kwa kila binti kwa ajili ya karamu kuu katika kasri lake.
Watu wa mfalme, ninao ujumbe kwa ajili yenyu kutoka kwa mfalme. Kila mmoja anaalikwa katika karamu kuu Jumamosi wiki ijayo. Atamchagua malkia kwa ajili ya mwana mfalme katika tukio hilo.
Kila mmoja alikuwa na furaha na kuruka kwa furaha. Cinderella pia alikuwa ni mwenye furaha sana. Dada zake walikuwa wanajiandaa kwa udi na uvumba.
Njooni binti zangu, jiandaeni kwa karamu. Nataka mwana wa mfalme aoe mmoja kati yenyu. Na wewe Cinderella, usaidie kuandaa binti zangu waonekane kama malkia. Mmoja kati yao anafaa kuolewa na mwanaye mfalme punde.
Oh, mama, mwana wa mfalme atanioa mimi.
Cinderella, nisaidie kuzifunga nywele zangu.
Hapana Cinderella, njoo hapa kwanza, nitaolewa na mwana wa mfalme.
Cinderella alikuwa mkarimu sana. Aliwasaidia madada zake wote.
Na mimi nije pia. Natamani sana kuona kasri na kuhudhuria karamu.
Hakuna namna, hebu jitazame, hauna hata nguo za kuvaa. Kila mmoja atakucheka na utajisikia vibaya.
Wale mabinti na mama yao waliondoka kuelekea karamu. Cinderella aliachwa mwenyewe akilia. Alikumbuka kuwa alikuwa na gauni la harusi ya mama yake. Ilikuwa yote imechanika. Alianza kuishona. Rafiki zake panya na ndege walianza kumsaidia pia.
Nitachukua muda mrefu na kwa wakati huo sherehe itakuwa imeisha.
Ghafla malaika mwema akatokea.
Usilie mwanangu, nitakupeleka katika karamu.
Wewe ni nani na itawezekanaje? Nguo hii imechanika yote na sina gauni ya kuvaa katika karamu.
Usiogope mwanangu mzuri.
Mavazi chakavu ya Cinderella yaligeuka na kuwa gauni nzuri jipya, na katika miguu yake viatu vipya vya kioo. Rafiki zake panya na ndege waliruka ruka na furaha. Malaika alibadili boga kuwa gari zuri, panya wakawa farasi ya kuvuta gari lile. Ndege naye Akawa mwongozaji.
Lakini malaika, dada zangu na mama yangu wa kambo watakuwa hapo. Watachukia iwapo wataniona pale.
Usiogope, sitaruhusu wakutambue.
Oh, asanti malaika wa Mungu, wewe ni mkarimu sana.
Lakini kumbuka mwanangu, nguvu hizi zitakuwa tu mpaka usiku wa saa 6. Kumbuka kurudi nyumbani kabla ya wakati huo.
Oh, sawa malaika, nitazingatia hilo.
Cinderella aliaga na kisha kuondoka. Alipoingia walo la karamu, vichwa vyote vilimgeukia yeye. Dada zake wa kambo na mama yake wa kambo hawakumtambua.
Kwani ni mrembo kiasi gani?
Mwanamfalme nadhifu alimuona na kisha kumpenda punde tu alipomwona. Kisha akamsogelea. Aliweka mkono wake katika mkono wa mwanamfalme. Mwanamfalme hakucheza na yeyote yule, hakuiondoa macho yake kwa Cinderella. Cinderella alicheza usiku mzima, kidogo tu angesahau muda unakaribia usiku wa saa 6. Ghafla aliyakumbuka maneno ya malaika na saa ilikuwa mbele ya macho yake.
Oh, ni lazima niende nyumbani sasa.
Lakini
Kabla hajamaliza maneno yake, alikimbia. Wakati akikimbia, moja ya kiatu chake kilivuka na hakuwa na muda wa kukichukua. Kwa kuwa mwanamfalme alikuwa akimkimbilia. Haraka alikaa katika gari lake na kuondoka.
Kwa nini anakimbia?
Mwanamfalme aliona kiatu chake na kukiokota upesi. Ilikuwa ni saa 6 akiwa njiani, gari lake ghafla lilipotea na kugeuka kuwa mboga. Alichukua njia ya mkato kwa kukimbia na mwishowe alifanikiwa kufika nyumbani. Mwanamfalme alikaa na hamu sana ya kumuona tena. Alizunguka na watu wake wakimsaidia kwenda nyumba hadi nyumba. Kila msichana katika nyumba alijaribishwa kiatu kile, lakini hakuna iliyemtoshea. Mwishowe walifika nyumba ya Cinderella.
Nitamtafuta hata kama itabidi nimtafute nchi nzima. Nataka kukutana na huyo binti kwa namna yeyote ile. Mama yangu, una binti yeyote nyumba yako aliyekuja katika karamu?
Mabinti zangu wawili walihudhuria karamu usiku wa jana.
Waite mabinti zako, inabidi wajaribishwe kiatu hiki. Tunatafuta binti aliyekuwa ameikivaa kiatu hiki.
Mmoja kati ya mabinti zangu huenda alivaa kiatu hiki. Nitawaita.
Mabinti wale walijaribishwa kiatu hiki. Walijitahidi kubana miguu yao, lakini hakuna kiliyemtoshea.
Kuna mtu yeyote mwingine ambaye yuko hapa nyumbani?
Hapana, nina mabinti wawili tu.
Mama wa kambo alimfungia Cinderella katika dari ili asijaribishwe kiatu kile.
Tunahitaji kuikagua nyumba yote.
Askari mmoja aliona njia ya kuelekea katika dari, huku mlango wake ukiwa umefungwa.
Kuna mtu yeyote humo?
Mama wa kambo alimfuata.
Hapana, hakuna yoyote humu. Usipoteze muda wako hapa, mwana wangu tafadhali.
Alivunja kufuli na kisha kuingia ndani. Kwa mshangao, alimuona binti ameketi karibu na dirisha.
Nimempata binti hapa.
Mwanamfalme na watu wake walijikusanya karibu yake na kisha wakamjaribisha kiatu. Kiatu kilimtoshea Cinderella. Mama wa kambo alishtushwa sana na kuchukizwa.
We, tumekupata. Jina lako nani?
Cinderella.
Alishuka chini kwa goti lake na kuwasilisha ombi lake.
Cinderella, utakubali nikuoe?
Ndiyo, ndiyo.
Mwanamfalme alimchukua na kisha kubusu mkono wake. Aliondoka hadi katika kasri akiwa na Cinderella. Walimwalika babake Cinderella ili kuamua harusi. Cinderella na mwanamfalme walioana na wakaishi kwa furaha sana siku zote.